Kuanzia juzi palikuwa na zile ripoti za kukamatwa viongozi wakuu wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, wakiongozwa na mwenyekiti wa chama hicho Freeman Aikaeli Mbowe, makamu mwenyekiti wa chama hicho Tundu Antipas Lissu, katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika, bila kusahau viongozi wengine kama mwenyekiti wa baraza la vijana CHADEMA Taifa John Pambalu, bila kumsahau mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Nyasa kule Mheshimiwa Jongwe almaarufu kama Sugu Joseph Mbilinyi. Hawa ni miongoni mwa wale viongozi wakuu ambao walikamatwa, na mara baada ya kukamatwa walikamatwa na raia wengine, kwa maana ya wanachama wengine wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA zaidi ya 400. Na wakasema kwenye mitandao, nilikuwa ninaona watu wanasema inawezekana Tanzania wanaweza wakawa wameweka rekodi kwenye ile kitabu cha Guinness World Book kwamba walikamata viongozi wengi zaidi kwa wakati mmoja. Nikasema hizi ni issue za kimitandao pamoja na mambo mengine. Sasa nini kimenifanya nije hapa kwenye jambo hili? Mimi ni muumini sana wa democracy. Mimi ni muumini sana kwenye swala zima la nguvu ya mitandao. Na nguvu ya mtandao ambayo ninaiona hapa, nilikuwa ninapitia kwenye ukurasa mmoja wa Facebook wa Emmaus Bandekile Mwamakula, ambapo ameandika waraka wa kichungaji pastoral letter kwa Rais Samia baada ya jeshi la polisi kuwapiga na kuwaumiza wapinzani Mbeya. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunakusalimu kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi, ambaye kwa neema, kudra, rehema na hekima zake ambazo hazichunguziki na kuhojiwa na mamlaka yoyote ile, alikuandaa na kukuketisha katika kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu hiyo, hata pale ambapo hekima za watu walio na hekima za dunia hii walipotaka kuhujumu nafasi yako ya wewe kuwa rais, pia hawakufanikiwa kwa sababu saa yako ilihitimu. Tunarejea haya kutoka katika kauli za Jenerali mstaafu Venance Mabeyo, ambaye alitumika na Mungu kulitimiza kusudi lake kwa ajili yako na kwa ajili ya Watanzania. Ni katika mazingira haya na kwa unyenyekevu sisi Askofu Mwamakula, tulio askofu wadogo miongoni mwa maaskofu walio wadogo katika utumishi huu usiotamanika na ambao Mungu alitukirimia sisi, tunakuandikia leo kwa ajili ya kukutia moyo, kukuangaliza na kukutahadharisha mbeleni. Na kwa ajili hiyo na kwa ajili ya majira kama haya, sisi tulizaliwa na kupewa daraja la uaskofu ili tulitimize kusudi la Mungu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika zama hizi zinazobatilika. Mheshimiwa Rais, kuanzia siku ya Jumapili Agasti 2024 11, Watanzania na pia dunia walitega masikio yao katika jiji la Mbeya baada ya jeshi la polisi Tanzania likiongozwa na kamishna wa operesheni mafunzo CP Juma Haji Awadhi kuwazingira viongozi wa CHADEMA waliokuwa wakifanya kikao katika ofisi ya kanda ya Nyasa chini ya makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Lissu. Sisi askofu tulifuatilia tukio hilo na pia kupewa taarifa. Tulifuatilia pia kujulishwa yaliyokuwa yakiendelea katika barabara kadhaa ambako vijana wa CHADEMA wakiwa ndani ya makosta walizuiwa na jeshi la polisi wasifike Mbeya. Uelewa wetu umejengwa katika vyanzo kadhaa kama ifuatavyo. Moja, vijana waliokuwa wamezuiwa njiani katika barabara mbalimbali. Mbili, vijana waliokuwa katika ofisi za CHADEMA kanda ya Nyasa yani Mbeya. Tatu, mazungumzo yetu na Mheshimiwa Tundu Lissu akiwa katika ofisi hizo akiwa amezingirwa na polisi. Nne, taarifa za viongozi kadhaa wa CHADEMA na wafuasi wao ambao walikamatwa na kupigwa na kulazwa mahabusu katika vituo kadhaa vya polisi. Tano, mazungumzo yetu Mheshimiwa Lissu yaliyodumu kwa saa 3 nyumbani kwake tarehe 13 Agosti 2024 tulipokwenda kumjulia hali. Sita, video kadhaa zilizorekodiwa na kurushwa mtandaoni kuhusu tukio hilo na pia taarifa mbalimbali kupitia vyombo vya habari kutoka ndani na nje ya nchi. Kupitia uelewa huo, sisi tunapata mamlaka ya kuandika yafuatayo. Moja, kulikuwa na maelekezo maalum ya kuzuia mkutano wa CHADEMA. Hata hivyo, maelekezo hayo hayakuzingatia matakwa ya katiba ya nchi yetu. Mbili, viongozi wa jeshi la polisi katika mkoa na wilaya husika Hawakuelekezwa ipasavyo na hawakuelewa dhana ya uzuiaji wa mkutano huo sambamba na ukamataji huo. Wengi wao walibakia kama marobot wakisubiri maelekezo kutoka juu, na hivyo pia kujikuta katika wakati mgumu katika kutekeleza amri hizo haramu. Tatu, kulikuwa na udhalilishaji uliokithiri dhidi ya viongozi wa CHADEMA. Walipigwa, walitwezwa na hata kufedheheshwa bila sababu ya msingi. Nne, udhalilishaji na utwezaji dhidi ya viongozi wa CHADEMA pamoja na wafuasi wao uligusa na kuvunja haki za msingi zinazolindwa kikatiba. Tano, baadhi ya maafisa wa jeshi la polisi ambao walitaka kufuata sheria, kanuni na taratibu za ukamataji walifokewa na kulazimishwa wapige watu bila sababu. Sita, baadhi ya viongozi pamoja na wafuasi wa CHADEMA waliokamatwa na kupigwa wanadai kuporwa mali zao na polisi. Mali hizo ni simu, pesa pamoja na saa. Saba, baadhi yao wameripotiwa kuwa katika hali mbaya hospitalini, akiwemo pia mwenyekiti wa CHADEMA kanda ya Nyasa, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi au Sugu. Mheshimiwa Rais, mambo hayo yanatisha na pia yanahuzunisha. Kama sisi viongozi wa dini tutafumbia macho mambo ya aina hiyo, basi tutakuwa tumeukimbia wajibu wetu kwako na kwa jamii nzima ya Watanzania. Mheshimiwa Rais, wapo watu bila hata ya aibu wanataka kumuhusisha Dr. Tulia katika hilo kwa sababu ni mshindani wa Sugu katika jimbo la Mbeya mjini. Kumuhusisha Dr. Tulia katika hili ni fedheha na uhaini. Dr. Tulia hana mamlaka ya kikatiba na kiitifaki kuamrisha jeshi la polisi katika ngazi ya kitaifa. Kwa hiyo sisi askofu, kwa kuwa tunasimamia haki, tunataka watu wa Mbeya wamuondoe Dr. Tulia katika hili. Mheshimiwa Rais, kwa unyenyekevu mkubwa sisi askofu tuna maoni kuwa amri hiyo ilitoka juu kabisa kwa watu ambao walitoa mamlaka kutoka kwa rais, na kwa uhakika tunaamini kuwa rais alikuwa na uelewa juu ya amri hiyo, kwa sababu amri nzito kama ile isingeweza kutolewa bila ofisi ya rais kujua. Tafakuri yetu inatuongoza kufikiri mambo yafuatayo. Moja, watu ndani ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kwa sababu zao binafsi walitafsiri vibaya au kupotosha taarifa za kiintelijensia na hivyo kuchangia kutolewa kwa amri hiyo. Mbili, watu ndani ya idara ya usalama wa taifa walipotosha ama walitafsiri vibaya taarifa za kiintelijensia na hivyo kumfanya mtu aliyetoa amri kuchukua hatua ambazo hazikustahiki. Tatu, watu ambao kwa makusudi wanataka rais alaumike waliamua kupotosha tafsiri ya taarifa za kiintelijensia kwa makusudi ili kukidhi pia kiu na makusudi yaliyo katika vilindi vya mioyo yao. Nne, watu ambao wanajipendekeza kwa rais nao waliamua kulikuza jambo hili na huenda kwa matarajio kuwa baadaye waonekane katika macho ya rais kuwa wanafanya kazi vizuri. Tano, watu walio na chuki na hofu ya uwepo wa CHADEMA walisyndicate jambo hili ili kutafuta sababu za kutaka kukifuta chama hicho. Sita, watu ambao walitafuta njia ya kuchota pesa kutoka katika mfuko nyeti walitafuta sababu za kuhalalisha operesheni hiyo ili wapige pesa. Mheshimiwa Rais, bila shaka jambo hili limechafua serikali yako, limechafua nchi yetu na limekuchafua wewe. Kwa hiyo sisi Askofu Mwamakula tunakushauri na kutoa wito kufanya mambo yafuatayo. Moja, watu ambao wanakupenda na kukuheshimu wachukue jukumu la kujiondoa katika nyadhifa zao kabla wewe haujachukua hatua ya kuwatoa. Wakifanya hivyo itaonesha kuwa wamejuta na Watanzania watawasamehe na wanaweza pia kuaminiwa baadaye. Watakuwa pia wamefanya jambo la kukuheshimisha zaidi katika jamii. Mbili, watu hao wasipochukua hatua hivyo, basi hekima ya rais ifikirie kuwatoa kutoka katika nyadhifa zao. Hili likifanyika litasaidia sana pia watu walioumia kurudisha imani yao kwa rais na serikali yao. Tatu, naibu waziri mkuu, waziri mkuu, makamu wa rais au rais aongee na Watanzania juu ya jambo hilo, kufafanua makosa hayo na kutoa pole kwa walioumia. Nne, rais akutane na viongozi wa dini walio na heshima katika jamii wanaokubalika kuongea nao kuhusu jambo. Kikao hicho kihudhuriwe na viongozi wa vyama vya siasa hasa CHADEMA ambao ndio waathirika. Tano, hekima ya rais ione namna ya kuwatunuku au kuwapongeza askari wa jeshi la polisi wale ambao walionyesha matendo ya kiutu wakati wa ukamataji zilipotolewa amri za kupiga watu na kuwaumiza watu. Sita, maafisa wa jeshi la polisi ambao walifanya unyama wakati wa ukamataji wawajibishwe. Mheshimiwa Rais, mapendekezo hayo yanatokana na dhamira ya ndani yetu inayoamini kuwa rais asingeweza kuamuru watu wapigwe na kuumizwa.
Ni kwa sababu hiyo kuna watu wameamua kutumia vibaya madaraka yao na kuaminiwa kwao na rais ili kuumiza wenzao na hata kuleta taharuki katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, ni imani yetu kuwa kama mkono wa Mungu bado ungali uko na wewe, katika uchaguzi mkuu ujao utapata nafasi ya kukiwakilisha chama chako na kushinda hata kama kutakuwa na ushindani mkubwa. Lakini kama mkono wa Mungu hautakuwa na wewe, hakuna litakalo mzuia Mungu kumnyoshea mkono mtu mwingine awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Rais, sisi askofu tunakuomba Mungu ili akuepushe na watu ambao watataka kumwaga damu za watu na kuifanya mikono yako ipate damu za watu ambao hawana hatia. Wakaandika Zaburi 101. Sisi askofu tunakuombea ili kusudi la Mungu pia akusaidie kulisoma, kulitafsiri na kulitafakari andiko hili kwa ajili ya maslahi ya taifa letu. Tunafanya haya kwako sawa na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Nabii Ezekiel mstari wa Nabii Ezekiel sura 33 mstari wa kwanza hadi 20. Mwana kondoo ameshinda, tumsifu. Askofu Mkuu Emmaus Bandekile Mwamakula, mkuu wa kanisa la Moravian la Uamsho Tanzania na Afrika Mashariki na mwenyekiti mwenza wa Umoja wa Makanisa Moravian ya Uamsho Duniani. Imeandikwa ikiwa Dar es Salaam tarehe 14 Agosti 2024 saa 2:38 usiku. Nakala ikapelekwa ubalozi wa Marekani nchini Tanzania, ubalozi wa Uingereza nchini Tanzania, mabalozi wote walio chini ya Jumuiya ya Ulaya nchini Tanzania, Umoja wa Mataifa UN, Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT, Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT, Kanisa la Wasabato Tanzania, Tanganyika Law Society TLS, mashirika ya kutetea haki nchini, Jaji Joseph Sinde Warioba, BBC, VOA, RFI pamoja na DW, vyombo vyote vya habari nchini Tanzania ikiwemo Yuhoma TV Media. Bwana, huu ni waraka ambao mrefu sana umeandikwa hapa na Emmaus Bandekile Mwamakula ambaye kaandika na ameutuma waraka huo moja kwa moja mpaka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya kile ambacho kimefanyika kule jijini Mbeya. Sitaki kuongeza neno lolote lile wala kupunguza neno lolote lile, maana ninaamini ujumbe ambao ulikusudiwa kufikishwa na viongozi hawa wa dini umefika pia kupitia Yuhoma TV Media na wafuatiliaji wa Yuhoma TV Media. Inawezekana na ninyi ni watu ambao pia mnafuatilia kwa kina juu ya hiki ambacho kinaendelea nchini Tanzania.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.